Wanakuja malaika wa Mwenyezi Mungu pale unapokoshwa, wanakwambia ya ibna Adam, aina quwwatuka ma adhafak, ewe mwanadamu, nguvu zako ziko wapi? Mbona leo ni dhaifu hali ya kuwa unaoshwa? Ya ibna Adam, aina sam'uka lima la tasma, ewe mwana wa Adamu, macho yako yako wapi? Mbona huoni? Masikio yako yako wapi? Mbona husikii? Ya ibna Adam, aina rihuka ma ghayyarak, ewe mwana wa Adamu, harufu yako nzuri kwapi? Mbona leo unanuka? Wakati huo wakoshaji wanakukamua na unatoa uchafu. Aina alladhina ashu fi khairi wa abadu ghairi, Mwenyezi Mungu humuuliza mja wake wakati huo, wako wapi wale ambao wameishi duniani kwa kula kheri zangu, lakini wamewaabudu wenzangu? Ndugu yangu Muislamu, unakoshwa pale na utatiwa ndani ya jeneza kupelekwa kule unakoelekea. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbai mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam bi annaka min ba'diha mahmulu. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu, kila aliyezaliwa na mwanamke hata kama ataishi muda mrefu salama salmin, yawman ala alati hadbai mahmulu, ipo siku atabebwa juu ya usafiri wa ajabu, usafiri uliotokana na mbao tupu. Hapa duniani kama ulikuwa ukitembelea magari ya fahari, utakuja kupandishwa jeneza ambayo haina gharama. Utakapobeba jeneza siku moja juu ya bega lako, fahamu ya kwamba ipo siku na wewe utabebwa kama ulivyombeba. Unachukuliwa, unapelekwa kaburini. Pelekeni jeneza zenu kwa haraka. Ikiwa ni waheri, basi mnafanya haraka kumpeleka katika kheri alizotenda. Ikiwa ni washari, basi pia mpelekeni kwa haraka, kwa sababu kumbukeni kuna mtu muovu wa shari mliombeba katika migongo yenu. Ndipo mwanadamu anasikitika akiwa katika jeneza na kupelekwa kaburini. Ya ahli, ya auladi, ya man akhadhtum amwalana wasakantum diyarana walabastum thiyabana la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bina. Anasikitika, anasema, enyi ndugu zangu, enyi watoto wangu, enyi mtakaokaa katika majumba yetu, enyi mnaorithi mali zetu, enyi mtakaovaa nguo zetu, dunia isije ikawachezea kama ilivyotuchezea sisi. Ukweli mwanadamu atakuja kuugundua anapokuwa yupo juu ya jeneza lake, anapelekwa kaburini. Lau kama mwanadamu maneno anayotoa pale anapokuwa katika jeneza lake, lau kama wanadamu wangelisikia wangezimia wote. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Umar wa huwa fi janazatin sami'a rajulan yaqulu allahumma ighfir li, faqala lahu la ghafara Allahu lak inna hadha almaqama maqamu ibratin wa laysa maqama du'a. Abdullah ibn Umar anasindikiza jeneza, akamsikia mtu mmoja akazingatia umauti, akamwangalia yule aliyobebwa, akalia, akaomba dua, akasema, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu. Abdullah ibn Umar akamgeukia akamwambia, Mwenyezi Mungu asikusamehe, hakika sehemu hii siyo sehemu ya dua, hii ni sehemu ya mazingatio. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu atakapofikishwa pale kaburini atakuta bango kubwa kabisa limeandikwa, kila aliye hai hawezi akaona yale maandishi isipokuwa yeye aliyekufa. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ataambiwa hakika umenijia kama nilivyokuumba mara ya kwanza. Umetoka katika tumbo la mama yako hali ya kuwa upo uchi wa nyama, hujavaa hata soksi miguuni, na hivi leo unarejeshwa kama nilivyokuumba, unarudi kwangu. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ndipo anatiwa ndani ya kaburi.
Ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakki idha maftakhar tasawu jami'an fama mukhbirin wa matu jami'an wa mata alkhabar faya sa'ili an unasin madu ama laka fima madha mu'tabar. Umar ibn Abdul Aziz anasema ataitu alqubura fanadaituha, nilifika makaburini nikanadi, naongea na maiti nasema fa aina almuazzam wa aina almuhtaqar, jamani, mbona makaburi yananichanganya? Wako wapi waheshimiwa kaburi zao? Wako wapi wadharauliwa kaburi zao? Wako wapi matajiri? Wako wapi mafakiri? Wako wapi wenye heshima zao? Wako wapi wasiokuwa na heshima duniani? Mbona makaburi yamejichanganya? Wako wapi waliokuwa wakidhalilisha watu kwa vyeo vyao? Tasawu jamian, nimewakuta wote wakawa kitu kimoja sawa sawa, wote wanaringana na kufanana. Wamatu jamian wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao zikafa. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ndipo anawekwa ndani ya kaburi lake. Kama ulikuwa ni mwema, kaburi inakwambia ahlan bika wa marhaba. Kaburi inakwambia karibu sana, karibu sana uliye mwema katika chumba chako cha milele. Na kama ulikuwa ni mwovu, kaburi lako inakwambia la ahlan bika wala marhaba, sina haja ya kukaribisha wewe, ingia tu ndani ya kaburi lako. Ndugu zangu Waislamu, faraktu mawdhi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Mmoja katika washairi anasema, siku nikihama nikalalia kitanda ambacho sijazoea kulalia, basi nahisi usingizi sipati mpaka nilale pale nilipozoea kulala. Utulivu unatoweka, usingizi unatoweka, kwa sababu nimebadilisha malazi tu. Alqabru awwalu lailatin billahi qul li ma yakunu. Anasema itakuwaje usiku wa kwanza kaburini nitakapolala? Hebu niambieni habari hizo zitakuwaje? Mwanadamu Muislamu unatakiwa usisahau usiku mbili katika maisha yako. Usiku wa kwanza unapokuwa bwana harusi, umekoga mwenyewe, ukavaa mavazi mazuri mwenyewe, ukajipaka mafuta manukato mwenyewe, ukakutana na mwenzako, unatamani usiku urefuke, unatamani usingizi uondoke, unatamani alfajiri isimame. Usiku wa kwanza huo usiusahau. Usiku wa pili, siku utakapoandaliwa, hujiandae kama ulivyojiandaa katika harusi yako. Utaoshwa na kuvalishwa nguo ya ajabu ambayo tajiri, maskini, mwenye cheo, asiyekuwa na cheo, kila kiumbe lazima avae vazi hilo. Alafu ukalazwa usiku wa kwanza kaburini. Usiku wa kwanza kaburini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimzika mtoto wake Zainab, alichuchumaa kaburini hali ya kuwa anaelekeza maswahaba namna ya kumzika mtoto wake. Ghafla uso wake ukabadilika, ghafla anatoa machozi. Alipoondoka pale, maswahaba wanamuuliza, Mtume anawajibu, anawaambia, nilimshuhudia mwanangu Zainab kaburi likimbana. Hata ukiwa mwema, salamu za kwanza ambazo kaburi itakupa lazima ikubane kwanza, alafu baadaye itakuachia ukiwa mwema. Kaburi lako litakwambia, ya ibna Adam, kunta ta'si llaha ala dhahri walana anta fi batni. Ewe mwanadamu, kumbuka ya kwamba ulikuwa ukimuasi Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wangu, leo hii umo ndani ya tumbo langu. Ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, kunta taakulu ala dhahri walana yaakuluka dudu fi batni, ulikuwa ukila chakula juu ya mgongo wangu, ukitembea, ukifurahi, na leo unaliwa na wadudu ndani ya tumbo langu. Ndugu zangu Waislamu, ya ibna Adam, kharajta min at-turabi bighairi dhanbin wa udta ila at-turabi wa kulluka dhunub. Ewe mwanadamu, umetoka Umetokana na mchanga hali ya kuwa huna dhambi hata moja, na hivi leo unarudi katika mchanga hali ya kuwa wewe mzima ni madhambi. Habari zako ndipo zinakuisha kabisa hapa. Mmoja katika madai wa Kiislamu anasema kulikuwa na masahaba.